Hatuna maisha zaidi ya yale tuliyokwishapangiwa. Hatuna maisha zaidi ya yale ambayo uliumbiwa. Na huwezi kutafuta maisha. Kuna lugha inasema natafuta maisha. Maisha yatafutwi. Maisha unazaliwa nayo. Tuko sawa? Unazaliwa kwa mpango maalum, utaishi kwa mpango maalum, utatimiza mpango maalum, utamaliza mwendo kwa mpango maalum. Tuko sawa? Niwaulize, wengi wao nyinyi ni wakazi wa Morogoro? Wazaliwa Morogoro hapa, nyosha mkono. Ni watatu tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wengine mnatafuta nini kwenye mkoa wa watu hapa?
Tanzania baba.
Eh?
Tanzania tunakaa mahali popote.
Mahali popote. Kwa nini hauko Mbeya? Kwa nini hauko Iringa? Kwa nini hauko Moshi? Kwa nini hauko Zanzibar? Kwa nini uko Morogoro? Kwani ulipozaliwa ulijua kama utakuwa Morogoro? Tuko sawa? Hii ndio formula ya maisha. Tuko sawa? Unaishi mahali ambako utotoni ukupawaza, lakini mwisho wa siku unaishi hapo, alafu unapapenda unajenga hapo na familia inaishi hapo, na unasema nitaishiaga tu hapa hapa. Tuko sawa? Lakini si kwenu, kwa asili sio kwenu. Tuko sawa? Ila Mungu alikupangia hapo. Tuko sawa? Na watu hawajui. Na huwezi kuwa, hauwezi, unakuta ndipo ambako moyo wako umetia nanga hapo. Na kama ni mpitaji bado kuna siku unapatukia unasema nakwenda mkoa fulani. Ukienda hapo watia nanga hapo. Unasomea kitu fulani, unasema akili yangu imekikataa. Ngoja nifanye kitu fulani. Unafanya kitu fulani unainukia mbali. Amina. Shida ni nini? Watu wanashindwa kuelewa chanzo cha mafanikio kiafya, kiroho, kiuchumi, kifamilia na maeneo mengine. Kutembea katika mapenzi ya Mungu si tu kuokoka na kwenda tu mbinguni, si ndio? Unapaswa kujua huko duniani, kwenye hii dunia hii, si ndio? Kwenye hii sayari kitufe hiki ambacho kinaitwa dunia, si ndio? Huku humu ndani unazaa watoto, humu humu ndani una wajukuu, humu humu ndani unahitaji kula, humu humu ndani unataka kuvaa, humu humu ndani unataka mahali pa kulala, humu humu ndani. Uko sawa? Na vyote unapaswa uvipate katika utaratibu wake yeye aliyekuumba, aliyekiumba hiki kitufe, si ndio? Ukajikuta huko ndani yake. Anasema kwenye kitabu cha Mwanzo, maji yaliyoko chini yakusanyike mahali pamoja, nchi kavu ipatikane. Anasema Mungu Mwenyezi. Kwa nini anakusanyika? Ana mpango na mission na watu kwenye ardhi. Anataka achipuze majani, anataka achipuze miti, ili miti wachane mbao, ili miti watengeneze karatasi, ili kwenye miti watengeneze paa, ili kwenye miti, ili kwenye majani, kwenye ardhi hii anataka kupatikana madini. Kwenye madini humo watengeneze mabati, wapate vyuma watu, wapate kuishi humo ndani, watengeneze vitanda kwenye miti, wapate kulala. Amina. Achipuze mimea, watengeneze magodoro, walale mahali panakondesha. Haleluya. Mungu ana akili hali ya juu sana, anawazia mema wanadamu, ila wanadamu hawataki kudaka akili za Mungu ili watembee nazo. Hapo sasa ndipo shetani alipopigaga ngwara za watu. Kila anataka kurudi kwenye mission, kwamba yupo aliyeanzisha kila kitu na yeye ndiye anayekamilisha. Haleluya. Aliposema maji kusanyika mahali pamoja, alijua kuna ardhi, ardhi itapatikana, miche itapatikana, mbao leo tunazo, madini tunayo, mabati tunapata kutoka kwenye ardhi. Tuko sawa? Tuko sawa? Sasa usipoelewa miliki ya Bwana ambaye Mungu alitupatia, ndio unakuwa kama nani? Kama Adam. Tuko sawa? Amepewa kwenye miliki, badala ya kumsikiliza Mungu kamsikiliza nani?
Shetani kamuondoa kwenye miliki. Watu wengi wameondolewa kwenye miliki zao, wanaishi maisha ambayo sio ya kwao, kwa sababu hawakuwa tayari kumsikiliza Mungu, walimsikiliza nani? Shetani. Unaweza kunishangaa, hivi inawezekanaje? Mimi kweli namsikiliza shetani? Ngoja nikwambie, kama uliwahi kuzini, ule uzinzi si wa Mungu, wa shetani. Ulimsikiliza ukakubaliana naye ukaanguka kwenye uzinzi. Tuko sawa? Kama uliwahi kusema uongo, chimbuko la uongo ni baba wao wote. Nani? Shetani. Ndio? Ulisikiliza shetani. Mungu anataka ukweli, shetani anakuambia danganya kidogo hapa. Na wewe unakubaliana naye, unamdanganya mkeo, mumeo, rafiki yako, baba yako, mama yako, mdogo wako, ndugu yako, mwanao. Shetani, msikilize. Kama uliwahi kutukana, ulimsikiliza shetani. Kama uliwahi kuiba, ulimsikiliza shetani. Kama uliwahi kufanya chochote kibaya, kuiba, ulifanya shetani. Yaani kila tendo ovu la shetani, ndio? Uliruhusu akili yako, fahamu zako, mwili wako kutenda, ukatoa mimba, ukamsikiliza shetani, ukaiba, ukamsikiliza shetani. Kwa hiyo ulipomsikiliza shetani, Mungu akakaa pembeni na kutazama, ameniacha huyo, anasubiri urudi au urudiki, si ndio? Ulianza na uongo, leo mlevi. Ulianza na ulevi, sasa leo na jambazi. Mbona unazidi kutokomea? Shetani anakukumbatia tu. Uongo kidogo, umbea kidogo, uzinzi kidogo, sigara kidogo, ugoro kidogo, matukano kidogo. Unapotea tu, unapotea tu. Wakati unapokuwa unapotea kwa shetani, unaondoka kwenye miliki za Mungu, unaondoka kwenye baraka za Mungu, unaondoka kwenye ulinzi wa Mungu, unaondoka kwenye mema ya Mungu, unakuwa mateka wa Ibilisi. Mabaya yanakukuta kwa sababu ulimsikiza nani? Shetani. Bwana Yesu atusaidie. Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Sasa Mungu ili akupatie mema anakutaka ufanyeje? Urudi. Urudi. Kinachoweza kukurudisha kwake ni toba. Tuko sawa? Lazima ujutie. Nilikuwa mwenye dhambi, nilimwasi Mungu, nikasema uongo, nikatenda uzinzi, nikaua, nikatukana, nikatoa mimba, nikaoa huyu nikafukuza, nikaoa mwingine nikafukuza, nikatia mimba huyu nikatupilia mbali. Hivyo hapana, nataka nirudi kwa Mungu. Haleluya. Nataka nirudi kwa Mungu. Amina. Ili urudi uanze kusema Mungu nimekuja. Anasema toka na uchafu wako. Nataka kurudi sharti ufanyeje? Ujigundue kwamba mimi ni mwenye dhambi. Mimi ni mwenye dhambi. Kisha jua kwamba mimi ni mwenye dhambi, napaswa kutubu. Sawa? Nitubie makosa yangu, nitubie dhambi zangu, nitubie uovu wangu, nirudi kwenye miliki ambayo Mungu kwa hiyo aliniandikia. Sikilizeni, kabla baba yako na mama yako hawajakuzaa, Mungu alishajua kuzaliwa kwako, alishajua maisha yako, alishajua kifo chako, wakati baba na mama hawajakujua. Tuko sawa? Na huko sasa kwa Mungu ndiko kuna weli, kuna baraka, kuna kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa tunapozungumzia ukombozi, ukombozi maana yake nini? Ukombozi ni kukutoa. Sema kunitoa. Kukutoa matekani. Tuko sawa? Unatolewa matekani ambako ulichukuliwa na Ibilisi kutoka kwenye mikono ya Mungu salama, ukachukuliwa na Ibilisi, ukatekwa nyara na Ibilisi kwa sababu ya udanganyifu wake na sauti zake, nao ukakubaliana nazo, nao ukajikuta umekuwa mateka. Tuko sawa? Ukombozi wa Yesu Kristo unapokuja ni Yesu kukuletea habari njema za ufalme kwamba huko uliko umepotea, mwanangu, umepotea. Amina. Maisha unaoishi sio yako, anakuonea huruma. Anasema hapana, urudi sasa. Unarudije? Lazima ugundue kwamba uko matekani na kwamba unatoka matekani kwa njia ya toba.
Bali shetani kwa hiari yako. Japokuwa siku hizi kuna maombi. Kuna maombi siku hizi kwenye makanisa mbalimbali na kwenye huduma mbalimbali. Yako maombi, watu wanaomba. Shetani toka kwa jina la Yesu, toka. Wanamfukuza shetani. Na shetani wanajua kumkanyaga. Kanyaga shetani, kanyaga, piga teke, toka na ngumi piga. Ukichaa nini? Kwa hiari yako ulimkubali shetani, si ndio? Huyu anamfukuza shetani, toka shetani, alafu akirudi kapomba anakunywa, lakini ametoka kwenye maombi, shetani toka. Toka shetani, akitoka hapo bado ugoro anakula, lakini ametoka kwenye maombi. Akitoka, toka shetani, akitoka hapo uzinzi bado anaendelea nao, si ndio? Lakini anasema shetani amekanyaga shetani kweli kweli mpaka kiatu kinataka kuisha, lakini akitoka hapo bado uzinzi ana, uongo ana. Aya, hii si biashara ya kuigiza. Shetani atumfukuzi kwa maneno ya toka. Alikuteka nyara, mkaingia mikataba, vunja mikataba kwa makubaliano. Huwezi kuvunja mikataba na mtu ambaye umesaini mikataba bila kuwa na mwenye mamlaka ambaye anakupa mkataba mpya. Tuko sawa? Kwa hiari ya kinywa chako ulidanganya na ukawaza kutoka moyoni, nitamdanganya mama yangu kwamba naenda kuchota maji, kumbe na mishe na kijana au na mishe na binti mahali fulani, si ndio? Nimemdanganya mwalimu kwamba nimechelewa shuleni, au mama au baba hajanipa ada, kumbe ada. Au unadanganya kwa kujua, una akili timamu, si ndio? Unajiingiza mitegoni wewe mwenyewe kwa hiari yako, ili upone, ili ukombolewe. Sasa utoke kule kwa hiari yako ukiwa na akili timamu, lazima ujue nimetekwa nyara. Amina. Na sasa kwa sababu nimetekwa nyara, ni nani awezaye kunikomboa? Ni Yesu aliyekufa msalabani, anayesema njooni kwangu, haleluya, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa mizigo, nami nitapumzisha. Njoo kwangu. Lakini akulazimishi, anasema njoo. Una hiari ya kuja au una hiari ya kukataa. Njia ya kuja kwa Yesu ni kukubali dhambi na maovu yako, kuyatubia. Tuko sawa? Hapo sasa Yesu aliye mtakatifu, aliyemwaga damu yake kwa ajili ya wengi kuondoa dhambi, ndipo sasa anapokuja kukupatia msaada. Amina. Nami nitapumzisha. Tuko pamoja? Mnaelewa vizuri? Mnaelewa vizuri? Mnaona vizuri? Hiyo ndio njia itakayokupatia wewe usalama. Hiyo ndio njia inaweza ikakutoa kwenye mitego ya nani? Ya Ibilisi. Lakini ukikaa kwenye mikono ya Ibilisi huwezi kuupata msaada wa Mungu. Mungu ni mtakatifu. Amina. Na baraka zake ni takatifu. Na kila kitu kilicho chake ni kitakatifu. Tuko sawa? Sasa ili uweze kufurahi kumsifu Mungu na kumshangilia, lazima yale matatizo uliyokuwa nayo yakutoke yaishe. Amina. Ili uanze kumtukuza huyo aliyekuponya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Njia sahihi ya kukutoa kwenye mafungo hayo ni toba ya kweli. Amina. Lazima ujifunze toba inayogusa moyo wa Mungu kukutoa kwenye vile vifungo. Amina. Sio maombi ya mpige shetani. Piga shetani kwenye familia yako, mpige. Angekuwa anapigika, wewe usingemkuta. Angekuwa anapigika shetani, wewe usingemkuta. Angekuwa alishagamalizwa tu na wengine. Yule apigiki. Sawa? Tunaweza kusema kama kwenye taasisi za kisheria, si ndio? Kwenye taasisi za kisheria au kwenye watu waliobobea kwenye mambo ya sheria. Tuko sawa? Tunaweza kusema yeye ni moja ya aliyebobea kwenye mashtaka na sheria. Tuko sawa?
Lakini yuko mwanasheria mkuu wa kiroho ambaye amepita wote, huyo ni Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Tuko sawa? Haya mambo ya ukombozi ni masuala ya judgment, ni masuala ya hukumu, kupatilisha hukumu, sio masuala ya pigana vita, si ndio? Shetani alikuchukua mateka kwa kanuni. Tuko sawa? Wakati anamtafuta Ayubu anakwenda mpaka mbele za Mungu, akasema huyu mtu namlinda, kila anapomfuata anakuta amewekewa uzigo, uwigo, mali zake zimelindwa, watoto wake wamelindwa, na umembariki sana huyu mtu. Anapeleka hoja mbele za Mungu, si ndio? Na akafanikiwa kweli kuruhusiwa. Sasa wewe ambao una ulinzi, apeleki hoja, anakuja mzima mzima. Kwa shetani anapeleka, kwa Ayubu anapeleka hoja. Naona mali zako zimelinda, mali zako umezilinda, na umezidi kumuongeza huyo, amebarikiwa sana. Kila kazi zako unazofanya, kaka, mikono zako umezibariki. Sawa? Watoto wako kila anapomtafuta simpati. Akasema sasa Mungu, tukubaliane, ruhusu tu niguse hizo mali zake uone kama atakukufuru huyu mtu. Anapeleka hoja alafu anaomba mlango. Sasa yeye anaomba mlango, wewe mlango aombi mlango kwako, akiangalia milango yote iko wazi. Aombi mlango, uzinzi una wewe, chuki na wewe, uongo na wewe, tabia za hata aombi mlango upi sasa? Maana akitaka kupitia kwenye uongo anakuja, na kupitia kwenye uzinzi anakuja, kwenye nini anaweka, milango yote iko wazi.
Yaani anaingia free.
Ana free tu.
Yesu tusaidie Bwana.
Kila mlango iko wazi. Sasa aombi mlango kwako, anakuja mzima mzima tu. Kwa wenye haki anabisha hodi. Anatafuta, akimtafuta Charles, akimtafuta kwenye nyanja hii, huku siwezi, ngoja nikamshtaki. Bwana apewe sifa. Akija kushtaki kwenye nyanja fulani, akuja akajiimarisha kwenye upande mwingine. Haleluya. Wenye haki hawezi kuwaingilia isipokuwa kwa ruhusa ya mwenyewe. Amina.
Amen.
Akapiga mawe, lakini bado jamaa kukufuru. Akarudi tena akasema, no, huyu jamaa kwenye mali ilikuwa ni kidogo, kumbe kashaua watoto, kila kitu kamaliza, si ndio? Anatafuta kukufuru. Sasa wengine hatafuti tu kukufuru, kila siku na kufuru tu. Ugonjwa ulionao, Mungu nimeukosea nini mpaka sasa uniponyaji? Tayari ushakufuru. Madeni tu ulionayo, Mungu wangu, sasa Mungu hivi Mungu uko wapi mpaka madeni unakuja kuninyang'anya nyumba? Umeshakufuru. Kwa wewe unatafuta, tafuti wewe kwako ukufuru. Kila siku unafanya makufuru. Hata kufuru. Ukikutana jaribu kidogo nafikiri ndio basi. Makufuru. Tukijiimarisha katika toba, tukijiimarisha katika utakatifu, tukijiimarisha katika haki, Yesu akasema nimeshinda, nanyi mtashinda. Watoto mali zote zikaondoka, akamfuata tena Mungu. Wewe Mungu, wewe. Mungu akamuuliza, vipi unatoka wapi kuzurura? Humo nazurura na huko na huko na humo. Haya, sasa umejifaidia nini? Akasema sasa sikiliza. Nyama kwa nyama na ngozi kwa ngozi. Huyo nikigusa tu mwili wake tu na anakukufuru dakika moja. Akasema wewe unajua, sikiza, unaona wanavyochati, si ndio? Shetani na Mungu wanazungumza. Wewe una kazi, toka, piga. Mungu hapigagi hivyo. Hoja ndo zinapelekwa. Hata alipomfuata Yesu mlimani, shetani, ulisikia yeye shetani anakemea?
Alienda kwa
Alienda kwa shetani, wanazungumza. Hasikizeni, watu hawamjui Mungu, wanamtafuta Mungu asiyomjua, wamedanganyika na watumishi wengi feki. Shetani hatukemei, tunazungumza kwa hoja. Alipokwenda kwa Yesu, Yesu ulisikia alikwambia, toka mbele yangu, toka. Hujui mimi ni mwana wa Mungu, hujui mimi ni Alfa na Omega. Alimfuata kama wewe ni mwana wa Geuza jiwe hili mkate. Anamface, geuza jiwe. Alafu naye anamjibu kwa wala mstari wala imeandikwa. Wanazungumza, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwa Mungu. Wala hana hofu. Akaona hapa amefeli, akasema imeandikwa, na ni kweli imeandikwa, si ndio? Akampandisha kwenye kinara huko juu, ambia ukijikwa, shuka hapo jikwa, maana imeandikwa, Bwana atakuangazia malaika nao watakutwaa mikononi mwako, usije ukajikwaa. Na yeye anamwambia sikilizeni, imeandikwa. Na anamwambia imeandikwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Hao ndio maisha ya wenye haki, ni jasiri kama simba, hawatendi dhambi kwa ulaghai, bali wanahoja, wamekirimiwa imani, wana utakatifu, wana haki. Kazi ya kufundishana mafundisho feki, piga shetani, kanyaga. Haikuishia hapo, akamwambia sasa sikilizeni. Sikilizeni. Mali zote unazoziona hizi zote hizi nimepewa mimi. Alikuwa anamdanganya, alikuwa anasema ukweli. Alikabidhiwa na Adamu. Adamu alimkabidhi kwa hiari. Na alikuwa anazungumza ukweli. Ndio maana Yesu alimwambia huyu ni Mungu wa dunia hii. Kwa hiyo hakuwa anadanganya, alikuwa anamwambia ukweli. Nimepewa mimi na mimi nampa kila mtu nitakaye. Na ndio maana ushangaa wachimba madini wakienda kwake nataka zero zero. Shetani lazima ukaridhike kwa shetani. Ukitaka vya Mungu fuata kanuni za Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema ukinisujudia tu nitakupa vyote hivi. Akasema imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yake na kumwabudu yeye peke yake. Tuko sawa? Huyo ndiye Baba, mfalme wa falme, Mungu mwenye nguvu. Anatufundisha namna ya kutembea na Mungu, kuwa na uhakika na Mungu. Sasa watu ambao hawana uhakika wanaishi kwa hofu. Hata bundi akitua hapo, kwa jina la Yesu, toka! Haya. Maisha ya hofu ambayo ndani ya mioyo ya wana Mungu kwa sababu ya maisha ya dhambi. Lazima mfike mahali muitake kweli. Ukijua kweli, nayo kweli itakuweka huru. Ili upate ukombozi wa kweli hapa, unapaswa uwe tayari kuijua kweli na uwe na kiu ya kumwabudu Mungu wa kweli, Mungu wa haki. Sikilizeni, malaika alitumwa kutoka mbinguni kuchukua mwili wa Musa ili aende kuuzika. Sasa shetani akatokeza alikotokea, si ndio? Akasema huu mwili unachukua wapi? Ni wa kwangu. Wakashindana, wakashindana. Wala kumkemea. Akashindana, wakashindana. Anautaka mwili wa Musa, huyu anautaka mwili wake. Huyu ametoa na Mungu, auchukue mwili, aupeleke Mungu anakotaka. Na huyu anautaka ili akaupeleka anakotaka. Vita ikaanzia hapo. Wala wagombani, na utaka hauchukui. Na uchukua hauchukui. Na uchukua hauchukui. Akasema sasa sikiliza. Mimi sitaki kugombana, mimi sitaki kugombana na wewe. Mimi nimetumwa na Mungu, si ndio? Niuchukue huu mwili, niupeleke Mungu anakotaka. Sasa huyo Bwana Mungu aliyenituma huu mwili na akukemee.
Kabisa.
Wala kusema kwa jina la Yesu, uache na wanazungumza. Mimi kama mtumishi wa Mungu ninapowaombea nikabandika mikono kwako, sihitaji tu yule aliyenituma, si ndio? Ana mamlaka ya kutoesha magonjwa yenu, ana mamlaka ya kutoesha vifungo vyenu, kwa sababu ninaye Mungu mwenye nguvu. Ndio maana mnaona vipofu wanaona, viwete wanatembea, watu wenye magonjwa sugu wanafanyaje? Wanapona. Lazima ujue unayemtumikia, ujue Mungu uliye naye.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Tuko sawa? Haifai mtumishi.